Kila taifa kubwa tajiri unalolisikia kuna kitu wanazalisha, they produce something. Kwenye Mwanzo 1:28 Mungu akasema be fruitful, yani be productive, zalisha kitu. Manake hata kwa mtu mmoja mmoja wa kawaida lazima uwe na kitu unazalisha, lazima kuwe kuna kitu kinatoka kwako watu wakione cha thamani ambacho kinajenga maisha ya watu, alafu watu wakupe pesa na mafanikio na kila rasilimali unayohitaji duniani. Hiyo ndo kanuni, ndo utaratibu wa maisha uko hivyo. You have to produce something. Hata nchi yoyote ambayo itakuwa na level kubwa ya kuimport kuliko kuexport itakuwa ni nchi maskini. Yaani maana yake inakula kuliko ambavyo inatoa. Na hiyo ni kuvunja kanuni. Biblia inasema wapeni watu vitu ndipo mtakapopewa na nyinyi kiwango cha kujaa, kusukwasukwa mpaka kumwagika. Lakini kwanza unatoa, you have to produce something. Lazima uzalishe kitu. Siku zote unapotaka kupata pesa lazima utengeneze sababu ya kulipwa. Na sababu ya kulipwa ndio hiyo, zalisha kitu, produce something. Inawezekana sio original kwamba ni cha kwako au na nini, lakini hakikisha kuna kitu unakitoa wewe kuwapa watu. Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. So there has to be something which comes from you, alafu baadaye watu wanakiona kinajenga maisha yao, kitu cha thamani ambacho unawapa watu, alafu baadaye watu wakupe wewe. So lazima ujue kwamba kitu cha kwanza kinachotakiwa kutokea unapofuata mafanikio ni mindset shift ya kwamba unahama kutoka kuwa consumer unakuwa producer. Lazima uhame kutoka kuwa mlaji uje kuwa mzalishaji. Hakikisha unazalisha kitu.